Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, namshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia, tumepata wakati mwingine mzuri mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni kwa lengo lile lile la kuendelea kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tunaendelea na utaratibu mzuri kabisa ambao Roho Mtakatifu ameuachilia mwenyewe, utaratibu wa kuendelea kupambana katika kuishinda roho ya uchungu ndani ya kila mmoja. Roho ya uchungu, namna ya kushinda roho ya uchungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata nafasi ya kusoma kitabu cha Waebrania 12:15 utaona namna ambavyo roho ya uchungu ama shina la uchungu limezungumziwa kwa undani. Lakini kwa majira haya nataka nikufahamishe kitu. Kwa maombi na mafundisho ya asubuhi hii, nataka nikuelekeze kitu kutoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 31. Neno la Mungu linatuambia nini? Biblia inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasisitiza, anasema yaondoke kwenu. Vyote hivi ikiwa ni pamoja na uchungu. Watu najua wanakutana na situation ambazo wakati mwingine zinayatesa maisha yao, wanakutana na kuachwa, kutengwa, wanakutana na hali za kudharauliwa, wanakutana na hali za mateso ya ndani sana kwenye maisha yao, na hivi vitu vimekuwa vikiacha alama ama shina la uchungu kwenye mioyo yao. Sasa nikupe siri moja, uchungu ambao unaendelea kuubeba unazuia Mungu kutenda kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anapotaka kukusaidia anakutana na uchungu ndani yako, na akikutana na uchungu ndani yako, maana yake halisi ni kwamba ulichokibeba wewe ni uchungu. Hauna tena imani, hauna tena muda wa kuendelea kutafakari kwamba Mungu ana uwezo wa kukusaidia kwenye maisha yako. Najua sio rahisi kuondoa hali ya uchungu ndani yako, labda kutokana na mambo uliyokutana nayo. Najua sio rahisi, labda kutokana na namna ambavyo umekuwa ukiteswa kwenye ndoa yako. Najua sio rahisi, labda kutokana na aina ya maisha ambayo umeyaishi, watu waliokulea, mambo ambayo walikutendea watu wengine. Najua wakati mwingine sio rahisi, lakini nikusaidie kitu kimoja. Ili Mungu akusaidie kwenye maisha yako, ili Mungu aingilie kati vita yako, ni lazima ukubali kuachia. Let it go. Achilia maumivu ambayo umekuwa ukiyahold, umekuwa ukiyahifadhi ndani yako, na kuanzia hapo utaanza kumuona Mungu akitenda kwenye maisha yako. Kwa sababu kati ya vitu ambavyo adui anavitumia wewe kushindwa kulijua kusudi lako, na hata kama unalijua basi ushindwe kuliishi kusudi lako, ni kuendelea kuweka uchungu ndani ya moyo wako, kuendelea kubeba uchungu ndani ya maisha yako. Unajikuta unaendelea kuwabeba watu waliokuumiza vipindi vya nyuma, labda ni bosi wako, labda ni mzazi, labda ni mtoto, labda ni mjomba, labda ni walezi, mtu wa aina yoyote ile amewahi kukufanyia kitu ambacho kiliyatesa labda na kuyaumiza maisha yako. Na wakati mwingine labda mambo ambayo walikufanyia wengine yamekufikisha kwenye situation mbaya ambayo uko nayo mpaka sasa. Unasema, mtumishi, nawezaje kuliachilia hili? Nawezaje kusahau hiki kitu ambacho nilitendewa? Ni ngumu sana mtumishi, huwezi kuelewa. Sasa nikusaidie kitu kimoja. Kama kweli unahitaji kuona msaada wa Mungu kwenye maisha yako, ni lazima ukubali kuachilia. Biblia imetuambia hivyo kwenye Waefeso 4:31. Inasema uchungu wote na vitu vingine ambavyo amezungumza, anasema kwamba ni lazima viondoke kwenu, ni lazima viondoke, wala sio ombi, ni lazima. Ili uweze kupata msaada wa Mungu kwenye maisha yako, ni lazima viondoke. Jitahidi kufanya hivyo, hata kama ni ngumu, unaona haiwezekani. Tutaingia kwenye ratiba ya maombi. Ijumaa hii tuna ratiba ya maombi, na kitu ambacho tutakiombea, Roho Mtakatifu ameruhusu hili. Kitu ambacho tutakiombea ni namna ya kuishinda roho ya uchungu ndani ya maisha yako. Namna ya kuishinda roho ya uchungu. Kibinadamu haiwezekani, nafahamu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu atakusaidia, utapata amani mpya ambayo huenda haukuipata kwa muda mrefu sana. Umelia machozi ya kutosha sana, lakini ni wakati wa Mungu kuyajilia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unajiandaa vizuri, maana Ijumaa hii Mungu anakwenda kudeal na maisha yako na kila kilichokuumiza vizuri kabisa, na utawekwa huru na utakuwa huru kweli kweli. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akutunze kwa ajili ya utukufu wake. Shalom.